Dede Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bana, niko na bibi hapa mrembo kabisa, mambo fresh.
Poa, mzima? Fresh.
Wanasemaga wanawake wenye ndevu kwanza wana bahati, yani ukiwa nao kweli.
Sijui.
Waonyeshe basi kidogo ndevu zako. Mashallah. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Hassan, ni katibu wa UVCCM mtaa wa Majimaji.
Mwanahamisi, mimi nataka nijue jana ilikuwa sikukuu. Sawa bwana. Bwana wako alikununulia abaya?
Tena umenikumbusha. Maana hawajanipigia simu wala hawajanitafuta. Na nataka nishuhudie wanipigie simu, wanikumbuke, nitavowasuuza balaa. Maana ni wabaya sana wanaume.
Wakupigie, maana hapo wao wawili na kuendelea. Wangapi wapo?
Sio mmoja, nao watatu.
Wangapi? Unao watatu.
Na wengine wanakuja nyuma yake.
Kwa hiyo watatu na hata mmoja hajakununulia abaya.
Maana wanaume si mnajijua babaifu.
Sasa kwa nini hawajakununulia? Hawakupendi?
Wananipenda lakini ndio hivyo, labda wake zao wamewazuia, maana ni waume wa watu.
Waume wa watu. Sasa kama waume wa watu sasa inawezekana wametulia na familia.
Wa nini umchukue mume mmoja asiokuwa na familia? Wenye familia ndio wanahudumia. Ila kwa sasa hivi ndio wameshanikataa. Sio itakuwaje?
Sikukuu sasa ishapita, itakuwaje sasa wakikuta?
Watanitafuta tu na hapa atakipata cha moto yake.
Hapa lazima wewe kama maji vile.
Wanajitia wana hali ngumu katibu ya 18, kazi wanayo.
Wanajitia?
Wana hali ngumu katibu ya 18.
Do, 18 ndio ikoje?
Hujui tabu ya 18 kuanzia moja mara moja uelewi.
Hatari. Kwa hiyo abaya imevunja penzi lenu.
Hatari sana. Yaani we acha tu maana aibu naona mie.
Aibu unaona wewe.
Mesha kuvaa vijola vya sare.
Da, lakini hata hivyo si fresh.
Ndio hivyo nitafanyaje? Na Mungu nitamuita mjomba.
Kwa hiyo jana sasa ulitoka na nani? Mungu utamuita?
Mjomba.
Kwa hiyo umetoka na nani sasa jana?
Nitoke na nani wakati nime nyumbani saa 3?
Do. Umelala peke yako kama panga. Hatari sana.
Yaani we acha.
Pole.
Asante. Haya.
Ya pili. Zima.
Mzima.
Unaitwa nani jina?
Mwanahamisi Hassan.
Mwanahamisi Hassan. Mwanamke kope bwana.
La yake ujishaue nazo.
Ujishowe nazo. Hebu zishowe nazo.
Na jicho kidogo linalizisha.
Hatari. Kope kama zinafagia hivi. Bwana Mwanaisha, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ukimkamataga mwizi unamkimbiza huku unapiga kelele au kimya kimya?
Ya nini upige kelele wafaidishe watu wa chumbani walolala na ume zao? We mwenyewe kimya kimya.
Mwizi anakamata kimya kimya.
Kimya kimya kama mkamata mume chumbani.
Hatari. Sasa akikimbia umbali mrefu.
Yaani ni tutagandana hivyo hivyo mpaka nimdake. Na mwizi ukimkamata kimya kimya ndio vizuri mnamalizana hapo hapo.
Do. Haya Mwanaisha.
Haya.
Zima bibie.
Mi mzima, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Ratifa Sarumu Mzeru.
Zeru. Wewe mtu wa wapi?
Mimi kwetu ni Morogoro. Ila asili yetu kabisa ni Komoro.
Komoro. Hatari.
Asante, nashukuru.
Mimi nataka nijue una mahusiano, umeolewa, una mpenzi, una mchumba?
Nina mahusiano ndio.
Unaishi huko Mabibo?
Naishi huku huku ndio.
Ndio. Mimi nataka uniambie jana sikukuu, mpenzi wako vitu gani ambavyo alikufanyia? Abaya alikununulia?
Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru Mungu, mpenzi wangu sio abaya. Amenunua maabaya, ameniletea jalbibi nimeswalia, ameniletea kanzu dress nimevaa baada ya swala.
Maabaya.
Lakini pia leo kama mnavyoniona pia yeye ndo amenivisha, ameleta leo asubuhi nikavaa, nimetoka nimekuja zangu kuangalia mpira alhamdulillah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli, kokote aliko huko Mungu aendelee kumpa zaidi kiukweli, namshukuru Mungu.
Hatari sana. Ameweza.
Namshukuru Mungu. Kiukweli amebaruza kama chizi.
Unywele huu shilingi ngapi?
Alhamdulillah, sijajua kwa sababu yeye huwaga ndo anatokaga anaendaga kuniletea vitu. Kwa hiyo mimi sijui yeye.
Abaya ulizovaa ni kazitoa wapi? Kazinunua wapi? Kariakoo.
Sijui kwa sababu mara nyingi huwaga vitu yeye huwaga anaagizaga. Yaani mara nyingi akitaka kitu anaweza akatafuta sehemu mtandaoni, akikiona amekipenda anaenda kuagiza yeye mwenyewe. So I don't know kama ameagiza kutoka Dubai, ameagiza kutoka Muscat, sijui, sifahamu.
Mimi nataka uniambie kwa namna ambavyo unaonekana wewe ni star gani ambaye unawishi ungekutana naye, unasema bwana huyu hata nikikutana naye mimi ningeweza kuwa naye kwenye mahusiano na hata kumzalia.
Kwenye star kwa kweli sina star zaidi ya mume wangu, mpenzi wangu, sina star zaidi ya
Achana mume wako tu, yani tunasema mume wako si mume wako unaye star gani wewe?
yaani kwa sababu tangu na tangu Sijawahi ota ndoto ya hivyo, yani ya kuja kuwa na mahusiano na mtu star hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema ni star gani, no. Sina kiukweli, ila mtu ambaye nilikutana naye nimemwona ni mtu ambaye wa ndoto zangu, nilikuwa namuota. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa kuhusu mastaa, mimi nawaachia mastaa wenyewe. Mpenzi wangu mwenyewe star tosha, Mabibo nzima. Naishi bila amani kiukweli. Mpenzi wangu yani sijui yupoje.
Kwa nini unaishi bila amani?
Kila mtu anamtaka na anamjua.
Anamjua.
Yaani mpenzi wangu yuko hivi, ana nyota fulani hivi inawaka sana. Kwa hivyo anaitwa Mikidadi Kapilima.
Anaitwa nani? Mikidadi Kapilima. Hai, Mikidadi anafaidi.
Nashukuru Mungu kwa sababu na yeye ananifaidisha, kwa lazima afaidi.
Mikidadi ukiwa unamkimbiza, mkiwa na Mikidadi unamkimbiza mwizi kimya kimya au unapiga kelele?
Ui. Kelele zina raha yake na kimya kimya pia ina raha yake. Kwa hiyo huwa nachanganya.
Muda gani unachanganya?
Yani wakati wote nachanganya, yani siwezi nikakimbiza mwizi kwa kimya kimya wala kwa kupiga kelele. Yani kuna wakati unaanza kimya kimya, after that baada ya kelele lazima.
Piga kelele unawashtua majirani?
Hapana, siwezi kupiga kelele za kusoma. Je, kuna kelele za kimahaba, sio kelele hizo. Yani kuna kelele zake, sio kelele za kupiga makelele mpaka watu wakajua. Hapana.
Kama umebanwa na pumu.
Haiwezekani yani.
Kelele zako kama umebanwa na pumu.
Yani taratibu yani, kwa sababu the way yani kukimbiza mwizi kuna raha yake.
Ndio.
Naamini hata wewe unaelewa yani.
Mimi sielewi.
Ndio hivyo yani, kwa hiyo unaanza unamkimbiza taratibu, wakati wa kelele utapiga kelele.
Ndio.
Ndio iko hivyo.
Mimi nataka uniambie star gani wewe wa kike ambaye anakuvutia sana, unatamani awe shoga yako, uwe unampa umbea.
Star kike. Wakati
Ukimwangalia wewe mnaendana, maana Mabibo huwezi kukaa usiwe mbea.
yeah. Ila star ambaye kiukweli yani tangu nakuwa namuona namwangalia, nilikuwa napenda sana kumwangalia wa kike, si umesema? Nilikuwa napenda kumwangalia Wema Sepetu. Yani nilikuwa napenda kumuona vile the way na changamoto ambazo anapitia pia za maisha. In short tu zilikuwa zinanigusa kwenye moyo wangu, nilikuwa naumia, lakini mbali na hivyo nampenda yule dada. Nampenda tu jinsi alivyo, nampenda namna anavyoishi. The way nilikuwa naomba Mungu niwe namuona yani kwa namna asiwe anaishi maisha yale ya kuonekana, kwa sababu unavyoonyesha maisha yako kuna watu wanatamani yani kuna watu, kuna vitu watakuwa wanavitamani kama vile wewe ambavyo uko navyo ama unavyovipata. So kwa namshukuru Mungu sasa hivi kidogo at least namuona kama anaelekea hivyo kwamba anaishi maisha kidogo, maisha binafsi na ustaa anatenganisha. Na naamini binadamu tunapaswa kuishi hivyo kutokana na mazingira. Kwa hiyo nafurahi sasa hivi, napenda kokote alipo ajue hilo kwamba napenda namna ambavyo alivyo, namna alivyo, alikotokea mpaka alipo sasa.
Kila mwanadamu anakuwa na burudani zake na starehe yake. Wewe unakunywa bia bila shaka.
Hapana, situmii.
Kuonja.
Nilikuwa zamani.
Ndio ulikuwa unakunywa.
Sasa hivi situmii.
Sasa hivi utumii. Kwa hiyo ukiambiwa uchague kati ya uache pombe, umwache mpenzi wako, unaacha nini?
Naacha pombe. Mpenzi wangu nampenda mno. Alinikuta nimeanza kuacha, lakini alikuwa anaendelea kunisihi kadri siku zinavyoenda. Kipindi ambacho naanzana naye, yani alikuwa hajui kama nimewahi kutumia hicho kitu ama natumia. Kwa kadri siku zilivyoenda, kuna kipindi ya nilijaribu kumuonyesha. So baadaye akawa ananisihi hichi kitu sio kizuri, hichi kitu hakimpendezi Mungu. Kwa kwenye mazingira yale nimejikuta nimeacha kabisa mpaka leo.
Haya. Nataka useme kwa mtaani kwetu kwa siku tunatongozwa na wanaume 12 mpaka ngapi? Sawa. Bwana, mimi nataka niambie Mabibo, unajua wanatokaga watoto fulani wa kienyeji, yani kama wewe nini Mixa Komoro, kama umesema Mixa Morogoro, au si?
Ndio.
Kwa siku wewe unatongozwa na wanaume wangapi?
Hey, hiyo kesi kwa mume wangu ni kubwa sana. Kwa siku. Natongozwa kuanzia asubuhi umetoka nyumbani mpaka jioni. Si chini ya wanaume 12 kwa kuendelea. Yaani hao ni kidogo kwa siku.
Kwa siku.
Kwa hiyo tunapitia changamoto hizo nyingi sana the way.
Wanakutongoza watu wana hela au watu hawana hela.
Lika, kila lika, unajua Bwana Mungu akishakuumba wewe ni wa kike na akakuwekea kale kamvuto kidogo kutoka kwa wanaume kwamba wakikuona tu wanavutika. Hiyo ni changamoto kiukweli. Kama ujielewi ndio hivyo utakuta utaenda kwa kila mwanaume.
12 wote unawakataa.
Alhamdulillah. Kwa sasa siwezi kusema kwa zamani ilikuwaje, miaka 3 nyuma 4 siwezi sema. Ila kwa sasa alhamdulillah.
Zamani ilikuwa balaa.
Kama chizi yani.
Ulikuwa unaruka nao kama chizi.
Kama chizi, siku ukiamua unaruka kama chizi.
Kwa hiyo kama 12 hivi unaweza ukapunguza hata 6 ukawakubalia.
Kama sita nipunguze, yani kama siku ndo nimeamka kichwa kisomo unaweza ukajikuta umekubali wote, alafu baadaye unashangaa, mimi nimekubali hawa.
12. Sasa umekubali afu na baadaye wote wanakula tunda.
Inategemea. Kwani hata hiyo kwa zamani inategemea.
Zamani sasa hiyo, achana sasa.
Unaweza kukubali wote, kuna yule ambaye umemweka wewe. Yaani yule maisha yako ni kuchati naye tu.
Lakini 12 hata watatu lazima wale tunda.
Kisha na inawezekana pia.
Do.
Hivyo kwa hiyo ndo mfumo wa maisha jinsi ulivyo.
Nimeambiwa watoto wa Mabibo bwana, huku mkimwona mwanaume ana gari mmekwisha.
Sio mimi, ila asilimia kubwa ya watu wako hivyo, ni kweli. Yani mabinti sisi tumekalili kwamba ukimwona mwanaume ana ndinga, tena sio gari, ndinga iwe kali, mtu anachukulia kwamba huyo nikienda mawe hapo. So lakini binadamu hatupo hivyo, wengine sasa hivi wanaazima magari, showroom ziko nyingi sasa hivi tuna kodi. Sina gari, nimejisikia kutoka, naenda showroom tu pale wananipa na nachukua wiki narudisha. Kwa hivyo mabinti ya sasa hivi hasa wanaochipukia hawajui hayo maisha.
Wanaochipukia
Hasa wanaochipukia sasa hivi.
nyinyi waandamizi.
Sisi ambao tayari tushakuwa wakulungwa alhamdulillah. Tumepitia hizo changamoto pia, siwezi kukataa. Na mimi ni binti, naamini kwenye changamoto hizo za kisichana na mimi nimepitia. Shukrani sana, nawashukuru sana. Haya, asante.